Lakini baada ya kumaliza, yeye akajichukulia ile ambayo ilinona. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna vitu ambao unaweza kuchukua, unadhani ya kwamba unapendeza Mungu, kumbe unakosana na Mungu. Halo? Ninataka kusema kwamba ninataka kuondoka hapo. Ninasema kwamba kaa katika hema ukiwa na nyamaza. Hebu Mhubiri 5 inasema nini? Ni 5 ama ni 8? 5 inasema nini?
Mhubiri 5 mstari wa kwanza, Ecclesiastes 5:1. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya.
Okay, wacha na hiyo basi, si umesikia? Okay, umesikia, sitaki kuongezea. Kwa hivyo unakuta kwamba huyu ambao anaitwa Joshua alikuwa anajua kwamba ninaenda katika hema, anakasikia Mungu akiongea na Musa. Kwa hivyo unakuta kwamba wale wengine wote wakileta vunjo, yeye ako na anajinyamazia, maana amesikia Mungu, lakini unakuta kwamba anajibana akusikia. Na hivyo ndivyo Mungu anasema kwamba wakati ambao wa ujinga nilijibana sioni. Wakati wa ujinga nilijibana sioni. Kwa hiyo unakuta kwamba inahitajika tuelewa kwamba kuna wakati ambao ni wa kusema na wakati ambao si wa kusema. Unanyamaza, unasema kwamba Roho wa Mungu ako ndani yangu, anabana, anasema kwamba ninyamaze. Kuna wengi ambao wameongea wamekata kichwa. Kama nani? Si alikuwa mtumishi wa Mungu akakufa premature. Yohana, kuongea inahitajika nyamaza. Kuna wakati wa kunyamaza, kuna wakati wa kunena. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya anasema kwamba alikuwa anataka kunyamaza. Pengine Mungu alikuwa ameamulisha wanyamaze. Bwana bariki sana. Okay, nimeondoka hapo. Nimeondoka hapo, ndio naingia kwa ujumbe sasa. Mungu akanena na Musa na Joshua baada ya kufa kwake nani? Kwa nini ujumbe huu unakuja? Maana unakuta kwamba tulikuwa tumeingia kwa maombi sasa. Hii wiki ni 40 days ndio hiyo. Okay, kwa hivyo ndio Biblia inasema kwamba baada ya kufa, maana wakati ambao mwili wako ungali unanena, bado unakuta kwamba basi Roho wa Bwana akiwa ndani yako ana nafasi. Tuko pamoja? Kwa hiyo unakuta kwamba basi kila ambao kiko ndani yako bado unakuta kwamba kimesongwa na mwili. Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu aweze kupata nafasi ya kuongea, lakini Biblia inasema kwamba baada ya kufa kwake inahitajika ya kwamba Mungu anasema kwamba baada ya kufa kwake nani? Musa. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa hivyo wakati ambao mtu hii ya juu aka kajuu ndio ka Musa, aka kajuu kamwili aka ndio Musa, kana kuongoza, kamekuongoza kwa muda, kamekuongoza kwa muda, lakini Biblia inasema kwamba Mungu akataka kuongea na nani? Yule ambao ako ndani, ambao anaitwa Yoshua.
Basi akasema kwamba maana unakuta kwamba wakati ambao umekata umefanya ya kwamba kakuba kwa sababu ya maombi na unakuta kuwa umefunga, inamaanisha kwamba kamutu kandani kameanza kupanuka. Basi mtu wa ndani akipanuka anaweza kuongeleshwa. Mtu wa ndani akianza kupanuka anaweza kuongeleshwa, lakini akisongwa unakuta kwamba mwili wa juu unakamata ile sauti. Tuko moja. Kwa hivyo unakuta kwamba Mungu akamwambia kwamba baada kuba kwake. Kwa hivyo naongea juu ya nani? Kuza mwili wako yaani umekuwa kiasi kwamba basi mtu wa ndani aweza kusikia Mungu. Tunaongea kuhusu wale ambao wamekubali hiyo masiku tuseme tuko 20, 30, 33, wiki hii tunamalizia 40. Kwa hivyo wewe kama haujaingia hata kama ni siku moja, ingia. Sitakuuliza utaingia siku gani. Ingia, lakini utajua kwamba kutoka mpaka Sunday itakuwa ya kwamba siku okay, wale ambao unawamandi ni nani? Maana.